Kwa sababu ya nafsi ya mtu ambayo huwa inapanda na kushuka. Katika Hesabu 20:9 mpaka 10 aligonga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Hapo alikuwa wapi? Mwilini. Manake ameshuka. Hilo limekuwa ni tatizo la wengi, kama sio wote. Leo ana furaha, kesho hana furaha. Leo anampenda Mungu, kesho hampendi Mungu. Leo ana adabu, kesho hana adabu. Lakini leo baada ya mduara kuunga, haitakupata tena tabia ya kupanda kushuka. Hiyo imekuwa ikitokea kwa kuwa majiant nao walidondoshwa na tabia hiyo. Kwa mara ya tano Mungu alimwagiza Eliya Mtishbi, tunasoma hivyo katika Wafalme wa Kwanza 17:1 na katika Wafalme wa Kwanza 18:30 na 33, ajenge madhabahu ya Mungu wa kweli iliyokuwa imevunjika juu mlimani na katika bustani ya Edeni. Lakini haikuwezekana kwa sababu alikwazwa na wana wa Israeli baada ya kuwa wamevunja ile madhabahu aliyojenga. Jitokeza hata sasa unafanya mambo makubwa kabisa, lakini miungu inakutishia, unakimbia, unaenda shimoni. Ninamshukuru Mungu kwamba leo ukishapata ufahamu wa mduara kuunga, utakimbia tena mahali pako kwa damu ya Mungu mwenyewe. Shika neno ilipewa neema kubwa. Mara ya sita Mungu alimtuma Yesu ili aokoe wote wanaoonewa na nani? Na Ibilisi. Tunasoma hivyo katika Matendo 10:38. Sasa kwa upande wa Yesu ilikuwa mbaya sana, kwa sababu tunasoma katika Mathayo 21:37 na 39 kwamba walipoona anakuja wakasema, huyu ni mwana wa Mungu kabisa, ni mrithi, basi na tumuue ili tuutwae nini? Urithi wake. Kwa hiyo akamnyang'anya vyote ambavyo Mungu alikuwa amempa ili atuletee. Tunasoma katika Ufunuo 5:12 alipewa nyota saba, uweza, nguvu, tajiri, hekima, heshima, tukufu na baraka atuletee, wakamnyang'anya. Tunasoma katika Ufunuo 5:6 alipewa macho saba na roho saba atuletee, wakamnyang'anya. Leo wanazitumia kutengenezea maskosi. Katika Yohana 14:6 alipewa njia, kweli na uzima atuletee, wakamnyang'anya. Yeye mwenyewe katika Yohana 18 anasema wote waliomtangulia ni wezi na wanyang'anyi. Na katika Yohana hiyo 10:5 alipewa mlango tupitie, wakafanyaje? Wakamnyang'anya. Katika Mathayo 28:18 alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani, wakamnyang'anya. Mbaya zaidi, katika Yohana 19:34 wakamtoboa huku akijua ameungana na Roho, ameungana na Baba. Maji ambayo ni neno, damu ambayo ni uhai, wakafanyaje? Wakachukua. Hiyo ilikuwa sio hatari kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa basi, hicho ndicho kilisababisha Petro, ingawa alipakwa mafuta na Yesu, abaki na kanisa, hakuweza. Ndicho kilichosababisha Paulo, ingawa alikuwa giant, hakuweza. Hicho ndicho kilichosababisha Tito na Timotheo, ingawaje walipakwa mafuta kabisa na Paulo, hawakuweza. Lakini leo utakapopata ufahamu wa mduara kuunga, wewe hutashindwa tena kwa damu ya Mungu.